Habari za saizi jamani. Mimi nitazungumza kidogo sana kwa sababu hii press ni maalum kwa ajili ya viongozi wetu wakuu kutoa matamko ya kamati kuu. Mimi nitaongezea alipozungumza katibu mkuu kuhusiana na ubaguzi katika elimu. Mtashuhudia kwamba jana kama sio majuzi, bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imetoa tangazo lenye vigezo vya wanafunzi ambao wanastahili kuomba mikopo kwa ajili ya masomo yao ya chuo kikuu. Sasa katibu mkuu hapa ameeleza takwa la kikatiba la kuitaka serikali ihakikishe raia wake ama watoto wake ama jamii yake inapata elimu bila kubaguliwa. Sasa zilitajwa sifa 10, lakini sifa ambazo zina utata, zinatia kichefuchefu ama kwa lugha nyingine tunaita ni za hovyo. Ukienda kifungu cha 9 na cha 10 nitanukuu ili nisije nikaonekana nimesema maneno yangu. Kifungu cha 9 kinasema waombaji ambao wazazi wao ni wakurugenzi au mameneja waandamizi katika makampuni binafsi yanayotambuliwa na mamlaka za mapato na usajili hatarajii kuomba. Nakumbuka juzi hapa wakati tunazungumza masuala mbalimbali ya uchumi, tukizungumza biashara zilizosajiliwa na biashara ambazo zipo hai, tulisema miongoni mwetu tukijiuliza watu gani wamesajili makampuni yao ambao yanatambulika kwenye hivyo vyombo vya kiserikali, inawezekana ikawa ni robo tatu yetu. Lakini watu gani ambao hayo makampuni ambao wameyasajili yanatambuliwa kwenye vyombo vya serikali, makampuni yao yanafanya kazi ipasavyo, inawezekana wakawa robo ama hakuna. Sasa leo tamko la bodi ya mikopo ambao sisi tunaamini ni tamko la serikali, kwa sababu huwezi kutoa tamko ama maelekezo ya chombo kikubwa kama hiki bila kupata ruhusa ya waziri mwenye dhamana, hali kadhalika bila kupata ruhusa ya mwenye nchi ambaye ndo rais ambaye amepewa dhamana kwa mujibu wa katiba kuongoza nchi yetu. Lakini kifungu cha pili cha 10 kinasema waombaji ambao wazazi wao ni viongozi wa umma au kisiasa ambao wanatajwa na sheria ya maadili na viongozi wa umma, na wenyewe hawatarajii kuomba mikopo. Sasa kwa watu wa kawaida wakisikia watu wanaojaza fomu za maadili wanajua labda ni kwenye ngazi za ubunge ama mawaziri. Lakini vile vile hata kwenye hizo ngazi za ubunge ama mawaziri ama meneja ama mkurugenzi, unamnyimaje mtu haki yake ya kikatiba ya mtoto wake kupewa fursa ya elimu sambamba na mikopo kwa kuashumu kwamba huyu mtu kwa kuwa tu ana hiyo nafasi basi ana uwezo wa kulipa? Unajuaje kama analipia watoto 10 ama 20 kwa mwaka? Kwa hiyo tunatumia hoja nyepesi za hovyo zisizokuwa na mantiki kubaguana kielimu. Leo madiwani, hawa madiwani wetu hao wanajaza fomu za maadili kama sisi. Sasa ukigeneralize leo kwa waraka wa serikali, mtumishi yote ya umma, kwa sababu kabla ya uchaguzi wa 2015 watumishi wa umma pamoja na waajiriwa wengine walikuwa wanaruhusiwa kugombea udiwani, kwa sababu udiwani hauna mshahara na unaendelea na kazi yako, kwa sababu ni kazi ya kujitolea. 2015 ulitumwa waraka nchi nzima ambapo watu wote ambao walikuwa wanagombea nafasi ya udiwani ambao ni watumishi waliambiwa waache kazi. Kwa tafsiri yake ni nini? Tuna kundi kubwa la viongozi wa kisiasa kwa nafasi ya udiwani ambao hawana mshahara, wana kaposho kati ya 100,000 ama 300,000 kutegemeana na ukubwa na uwezo wa halmashauri. Leo namwambia kwa sababu tu umetajwa kwenye kile kisheria ambacho kinakutaja ujaze fomu ya maadili, huqualify kwa mikopo. Sasa vitu kama hivi Hatuwezi kuviruhusu kama taifa. Wakati Ukawa tunaeneza ilani yetu, tulisema tutatoa elimu bure mpaka chuo kikuu pasipo kubagua, kwa sababu ni jukumu la serikali kutoa elimu kwa watoto wake. Sasa wenzetu hawa wanaotuambia kila mwezi mapato TRA yanakuwa, wanaanza kutapatapa. Yaani walikopi na kupesti sera ambao hawawezi kuitekeleza. Sasa hivi wanaanza kutumia visingizio kuweza kubagua Watanzania. Sasa hili swala tutalikemea, tutaendelea kulikemea na tutaandaa press maalum ya waziri kivuli wa masuala ya elimu ambaye atakuja kutoa uchambuzi wa kina wa hali ya elimu ya juu, tulipotoka, tulipo na tunakoelekea, ili Watanzania sasa wafunguke macho, waache kulegea kwa kuonjeshwa pipi wakati hali halisi ni mbovu. Kwa baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana, nisema nitoe ufafanuzi ili kuongezea hoja muhimu sana ambazo amezungumza makamu mwenyekiti na hoja muhimu alizozungumza katibu mkuu wetu. Nashukuru sana.
Shukuru sana Mheshimiwa Halima, mwenyekiti wa BAWACHA.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.